Tuutazame mji mwingine wa kihistoria ambao ni kivutio kikubwa cha utalii. Mji huu unajulikana kwa jina la Mwese. Kiasi cha kilomita takribani 120 kutoka Mpanda mjini utakuta kijiji cha Mwese. Mwese ni jina la kata, kata yenye vijiji vya Mwese, Lugonesi, Lwega na Bujombe. Eneo hili ni maarufu sana kwa kilimo cha ndizi na kahawa, na kwa ujumla wake ni eneo la kihistoria ambalo lina miaka mingi sana. Na eneo hili lilipokea wahamiaji kutoka Kilimanjaro, ambapo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwatafutia ardhi ya kuishi baada ya kutokea uhaba mkubwa wa ardhi kule Kilimanjaro. Hata hivyo, wenyeji halisi wa Mwese ni Wabende, kabila lenye asili ya uwindaji. Hivyo Mwese ina makabila mchanganyiko, yani Wabende, Wachaga, Wanyarwanda na wengineo, pamoja na makabila mengine. Wabende kama kabila wenyeji wa eneo hili wanawakilishwa na mtemi wao aitwaye Mtemi Kajesya, kama anavyoeleza.
Kwa jina naitwa Mtemi Kajesya na ndio mtemi wa hapa Mwese. Kwa jina hilo ndo natambulika hapa nyumbani. Utemi huu nafikiri nimeupata mwaka 2017 kutoka kwa babu zetu. Maeneo yangu ya utawala ni sehemu moja inaitwa Italama Butahya, ndio jina maarufu kabisa hilo. Yote hayo ni maeneo yangu kwa sababu watu walienda kuishi kule kama familia iliyotoka hapa. Hapo nyuma kabla sijapata utawala huu 2011 ndipo nilichukua kofia ya utwale, na baada ya hapo nikamaliza zoezi hilo, nikawa nimefikia kiti hiki cha utemi. Utwale ni utawala wa mwanzo. Ni utawala wa mwanzo. Kabla hujafikia kiti hiki cha utemi, unatakiwa uanzie kwanza ngazi ya utwale, ukiendelea kutumikia masuala ya kimila, ya kiukoo, kutafuta mtemi aliyokosekana kwenye kiti kile cha utawala ule.
Ndiyo.
Kwanza moja kabisa kama shughuli zangu ni swala kubwa la kuhakikisha mazingira yako vizuri, ila vile vile masuala yangu ya kimila hayo na kukusanya jamii na kuendelea kuongea nayo, kusuluhisha mashauri, makosa madogo madogo. Hizo ndio kazi zangu nazoendelea kufanya katika jamii.
Kwa hiyo masuala ya matambiko yanafanyika Na yanafanyikia wapi?
Yanafanyika. Yanafanyikia hapa hapa.
Okay. Kwa hiyo mnafanya matambiko lakini mnaendeleza na masuala ya tiba za kijadi.
Ndio.
Mtemi, naomba nifahamu kuhusu maana halisi ya vazi lako, maanake nimeona vazi lako liko tofauti kidogo.
Ndio.
Maana yake ni nini hasa?
Maana yake hii ndio asili yenyewe. Hii ndio asili yenyewe, na vazi hili ndio linaomtambulisha mtemi. Kwa maana hapa unaniangalia nikiwa nimeshika mkuki.
Ndio.
Ila vile vile unaona nikiwa nimevaa ngozi hizi za mbuzi.
Ndio.
Nikiwa nimevaa na kofia ambayo ni mnyama simba. Ila vile vile nikiwa nimevaa kofia ambayo imeambatana na mnyama chui. Hivyo ndo mavazi ya machifu.
Takribani kilomita 10 kutoka kwa Mtemi Kajesya ndiyo utakuta kijiji kinaitwa Lugonesi, kijiji maarufu kutokana na uwepo wa mto unaoitwa Mto Mapacha, mto ambao inaaminika kuwa ukitumia maji yake unaweza kupata watoto mapacha. Wenyeji wa eneo hili wanasema kuwa chanzo kikubwa cha maji yanayotumika na wananchi katika kitongoji namba 4E maarufu kwa jina la Mhaliko ni Mto Mapacha. Kwa sehemu kubwa familia zinazopatikana katika kitongoji hiki zote zina watoto mapacha kama wenyeji wa eneo hili wanavyoeleza.
Wapendwa watazamaji, hapa tuko kijiji cha Lugonesi, mojawapo ya vijiji katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika. Niko katika mojawapo ya kaya ambayo nimeambiwa kwamba wana watoto mapacha. Ndugu yangu, Habari za asubuhi.
Naam. Njema kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Ninaomba kukufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Yahaya Mohamed Mwanga, mkazi wa kijiji cha Lugonesi, kata ya Mwese.
Haya hapa uko kwa muda gani hapa Mwese?
Hapa nipo kwa muda mrefu sana.
Umezaliwa hapa hapa?
Nimezaliwa hapa ndio.
Umefunga ndoa hapa hapa?
Hapa hapa.
Una watoto wangapi?
Nina watoto 6.
Watoto 6.
Ndio.
Nimeambiwa katika hiyo hao watoto wako 6 kuna watoto mapacha.
Ndio wapo.
Watoto wa jinsia gani?
Jinsia ya kiume.
Umewapa majina gani?
Majina niliyowapa, kwanza wanaitwa almaarufu kwa jina la Kurwa, mwingine Doto, lakini majina yao ya halisia ni mmoja anaitwa Jamali, mwingine anaitwa Jabiru.
Okay, Kulwa na Doto, Jamali na Jabiru.
Na Jabiru.
Nilikuwa natamani sana nifahamu, una historia ya mapacha kwenye familia yako, wewe huko ulikotokea, wazazi wako, baba yako na mama yako?
Hapana. Sasa hatuna, familia yetu haina historia ya kuzaa mapacha.
Okay.
Ndio.
Na mama mke wako, yeye ni mwenyeji wa wapi mke wako?
Yeye ni mwenyeji wa eneo hili la kata ya Mwese.
Okay, ni wa hapa hapa. Na yeye kwenye familia yake?
Ndio. Familia yake na wenyewe hawana historia ya kuwa na mapacha.
Sasa wewe imekuwaje ukapata mapacha?
Mimi nilijikuta tu kwamba kwanza nilikuwa sitarajii kwamba kwenye maisha yangu katika kizazi changu naweza nikaja nikapata mapacha kwa sababu hatuna historia ya kuwa na mapacha.
Ndio. Ya mapacha. Ndio, ndio.
Lakini mke wangu alipopata ujauzito 2010 na ngapi hiyo 15 kwenda 16, basi kwa mshangao alijifungua mapacha.
Ndio. Watoto mapacha.
Mmoja alijifungulia kwa ghafla nyumbani, lakini wa pili alienda kujifungulia hospitali kwa siku hiyo hiyo.
Okay.
Ndio.
Okay. Na unadhani ni kwa sababu ya unywaji wa maji ya mto Mapacha?
Naamini inaweza ikawa hivyo kwa sababu mwanzoni kabla hata mimi sijaoa, basi kwenye eneo hili la kitongoji hiki kulikuwa watu wanazaa sana mapacha.
Ndio.
Baadhi ya watu wakaanza kuita kwamba hapana, wanazaa mapacha kwenye mtaa huu kwa sababu ya yale maji pale. Basi walianza kuyaita kwamba ni maji ya mto Mapacha, maji ya mto Mapacha. Lakini pia hata mimi sikuwa naamini kwamba inawezekana kweli ikawa hivyo, nikawa siamini.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mshangao bila kutarajia, na mimi nikajikuta nimeingia kuzaa mapacha kama hao wengine ambao waliotangulia kuzaa mapacha.
Ndio. Kila mtu anatamani kuwaona hawa watoto. Hao watoto wako wapi?
Hao watoto wako shuleni.
Oh, wanasoma darasa la ngapi?
Ndio. Wanasoma darasa la kwanza.
Okay, shule gani?
Shule ya msingi Lugonesi.
Shule ya msingi Lugonesi iko wapi hapa?
Hapa naona ipo mashariki, naona kuna umbali kama wa kilomita kama 2 au 3.
Ndio, ndio. Tunaweza tukafika. Okay, okay. Tunaweza tukafika kule.
Tunaweza tukafika.
Jabiri ya haya. Aha, mnasoma darasa la ngapi? La kwanza. Mwalimu wa darasa ni nani? Madam. Aha, madamu wewe. Madamu hatukujui jina lako, watoto wanasema madam, mwalimu madam. Madamu Ivoni jina gumu eti. Mnapenda masomo, unapenda masomo gani Jabiri? Mnapenda masomo ya kujumlisha? Tuko hapa tena kijiji cha Lugonesi, bado tunaendelea na msako wa kaya zilizopata watoto mapacha kutokana na matumizi ya kunywa maji ya mto Mapacha. Niko na ndugu yangu hapa, kaka yangu Peter. Peter, naomba ujitambulishe.
Okay. Kwa majina yangu mimi naitwa Peter Norbert Liakongo. Pia ni mtambuzi wa mto huu ambao unaitwa Mto Mapacha, ni kivutio ambacho kipo hapa kijiji cha Lugonesi. Lakini vile vile takriban miaka iliyopita nilikuwa nikisikia kwamba ukinywa maji ya mto ule unaweza kufanikiwa kuzaa mapacha. Lakini mimi nilikuwa mbishi na kataa kwamba huwezi ukanywa maji tu na ukafanikiwa kupata watoto. Lakini nilifanya kama jaribio, nikawa nimenufaika kupata mapacha mara tatu, wakiwa watoto wanne ni wa kike. Hii uzao wa tatu ndipo alikuwepo mtoto wa kiume na wa kike. Lakini bahati mbaya mtoto mmoja katika uzao wa mwisho wa mapacha watatu ndo alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo kivutio hiki kipo hapa Lugonesi, lakini hiki kitu ni cha ukweli, sio cha kuambiwa. Mimi ni cha kwa kujionea na nimeshajaribisha nikafanikiwa hivyo, na wapo wengi ambao tayari wametumia maji hayo na mapacha wakapatikana.